Kwanza namuombea kura mwenyekiti huyu, ni mwenzangu, manake tulikuwa tumegombea wote.
Na ugombea mnavyojua, mkiwa mnagombea pamoja, kila mtu anakitaka kile kitu.
Naomba kura zote. Ainuke huyu mnapomuona.
Mshike mkono, mnyakue mkono juu. Mshike mkono mnyakue.
Lakini kwa ilivyo CCM, hata kama atakuwa na dosari rohoni pake, lakini aliyosema makubwa.
Nam, habari ya muda huu mtazamaji wa hanstz, na hizi ni ripoti za TZH kutoka Mafia Pwani. Kuelekea uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji, ndugu Shomari Saidi Malengo ameanza kampeni rasmi.
Jamani, tuko kwenye siasa, lakini siasa sio mchezo. Siasa ni maisha ya watu.
Wagombea wa chama dume, Chama cha Mapinduzi CCM, wanaogombea nafasi za vijiji na vitongoji katika maeneo ya Mlongo Kisimani na Mlongo Bondeni.
Kwa ndio maana tunasema lazima wajumbe, manake bahati nzuri ukiangalia wajumbe wa CCM wamesimama wajumbe 25. Yaani 25 kuanzia wenye vitu wa vitongoji na mwenyekiti wa kijiji tuko 25. Sote sisi tunataka tupigie kura sote. Wala usibague kusema kwamba hao umepita huyo. Bahati nzuri wale wenye wajumbe wale hawana wenzao ambao wanaosimama nao. Baada mimi ndio kuna ndugu yangu kidogo ananishikia mkongoja, ananishikia tu kunionesha njia. Lakini wenzangu hao hawana. Sasa wewe unaweza kujishawishi ukasema hawa si hawana nini? Hawana wapinzani wao. Sasa hao si umeshapita? Hamna. Utaratibu hauko hivyo. Na utaratibu wenyewe sio wa akili yetu. Utaratibu uko katika vifungu. Vifungu kabisa. Akionekana mgombea, mjumbe hakupigiwa kura na kura zake ndogo, mangine hazifai kuwa mwenye ni kiongozi, anakuwa hatangazi kuwa ni kiongozi.
Huku changamoto za Mlongo Kisimani zikionekana kwamba ubovu wa daraja ambalo wamekuwa wakilitegemea wavuvi wanaokaa huko Mlongo Kisimani ama Kisimani Mafia.
Kisimani oye! Jama, mnanipunja. Kisimani mpo? Si Kisimani oye! Asante. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali tukaweza kukutana hapa leo kwa muda huu tukiwa pumzi zetu zinapumua na tukiwa salama. Lakini pia nawashukuruni nyinyi nyote mliojitokeza kwenye mkutano wetu huu wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi au kampeni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli makusudio yetu kama yaliyotangulia maelezo, tumekuja kwenye mkutano huu wa kampeni kukiombea ridhaa Chama cha Mapinduzi na kuweza kwamba kuona kwamba wagombea wetu kupitia Chama cha Mapinduzi wanapata kura za ndio au kura za ushindi au tunawapigia kura za kutosha. Kwa kweli mimi ni diwani wa kata hii, kwa jina mnanifahamu, wasionifahamu labda nilirudie kwa kulitaja hapa. Naitwa Shomari Saidi Malengo, ni diwani wa kata hii ambaye nimepitia kwenye Chama cha Mapinduzi. Nikisema Chama cha Mapinduzi mnaingiza, nasema ni chama cha kisiasa, ni sawa, lakini jambo nitakalolieleza leo naona wengine nitawafungua ambao hawajalisikia. Jama, tunasema siasa, kweli si kweli? Kweli si kweli?
Kweli.
Lakini siasa sio maneno, siasa sio matusi, siasa sio kashifa, siasa sio kukosoa. Umeona? Kulaumu manake sio kukosoa. Kukosoana kupo, kulaumu. Siasa kwa jina kubwa ni maisha ya watu na siasa ni maendeleo. Jamani, kweli si kweli? Siasa maisha ya watu. Mimi kwenye kata hii ni msimamizi wa ilani.
Kuna mambo mengi ambayo yanahusu maisha ya watu ambayo tumefanya na kuyasimamia: elimu, maji, barabara, afya na mambo mengine mengi, daraja, mambo mengine mengi. Hayo yote yanahusu maisha ya watu. Kwa mfano niseme Miburani shule zetu nyingi zilikuwa zimekufa, lakini tumepambana Chama cha Mapinduzi, shule ya Chemchemu kwa waliopita wanaionaje? Iko mpya kweli si kweli? Jamaa hamsemi, hamwijui shule ya Chemchemu?
Kweli.
Shule ya Mlongo ile ilikufa, lakini kwa kipindi hiki kutoka 19 mpaka leo pale madarasa mengi tumejenga mapya, vyoo vya pale pia tumejenga vipya, nyumba za walimu pale tumejenga, mkipita mnaziona mpya. Si hapo tu, ukishuka huku kuna zahanati ile ya Mlongo, nafikiri wengi mnaifahamu, ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Pale zahanati ile ipo, nyumba za madaktari zipo pale. Kuna kitu wanaita placenta pit, ni cha kuchomea taka kipo. Ni matunda ya kipindi hiki kutoka 19 mpaka hatua hii tumefikia. Lakini si hayo tu, waliopita Mlongo hivi sasa kwenye mwezi huu kuna kitu pale kimewekwa vizuri. Ukipita na miguu safi, ukipita na baskeli safi, ukipita na pikipiki safi, ukipita na bajaji safi, kwa maana kuna barabara ile imetiwa kifusi. Hiyo ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Na mengine mengi hatusemi. Kijiji kingine huko nje ya hii Mlongo kuna kijiji kilikuwa hakina zahanati vile vile kule kijiji cha Chemchemu. Sasa zahanati ipo pale, zahanati shilingi milioni 181 imewekwa pale, mambo safi. Kwa hiyo kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kutatua kero za wananchi kuhusu maendeleo na hasa kuangalia maisha ya watu. Halafu tukija Kisimani, Kisimani mnaona hapa kuna vitu vinafanywa hapa mtoni hapa, na vitu hivyo nafikiri mkutano wangu wa kwanza mimi nilikuja hapa na mtu huyu hapa ambaye leo ninamtaja ndio mgombea mwenyekiti. Nilipogusa hapa, swali la kwanza naulizwa, diwani, ulipita njia gani? Jamani, mnakumbuka mkumbuki? Umepita njia gani? Nikasema nimepita njia hiyo hiyo unaokusudia wewe nipite, mimi nimepita hapo kwenye magogo. Kasema sasa tatizo letu daraja. Nikasema kwamba mimi lile nimeliona na kufatana na cheni ya uongozi kuanzia hapa kijijini mpaka huko mbele kwenye taifa, kuna cheni yetu ya uongozi mpaka kwenye taifa, kuanzia hapa kitongoji, kijijini, katani, wilayani, Mafia yenyewe jimbo, mpaka huko taifa. Yani tuna cheni ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi ambayo inaangalia maisha ya watu. Kwa hiyo hili tumelibeba, halina shida. Lakini leo hayakuwa maneno, naona pale vitendo mnaviona. Kweli si kweli? Mseme kweli si kweli? Ile daraja imejengwa kwa sababu ya kutatua au kusikiliza maneno yenu. Na bado Chama cha Mapinduzi nasema ni chama pekee ambacho kinaweza kuwa mfano wa kuona kwamba kiweze kuwa na serikali, unaona, na kinachoweza kusimamia serikali, kwa sababu kuna mambo manne ili kuleta maendeleo. Watu ndio sisi. Ardhi hii tuitumie kwa makusudio ya binadamu. Siasa safi, Chama cha Mapinduzi peke yake ndio chenye siasa safi, Na ndio maana kila wakati wa uchaguzi bado tunapata bahati Chama cha Mapinduzi kuungwa mkono ili chama kiweze kushika dola. Kwa hiyo siasa safi tunaipata kwenye Chama cha Mapinduzi. Uongozi bora ni viongozi ambao watatusimamia kwenye mambo yetu. CCM oye! Jamani, tupo pamoja? Kwa hiyo bado nakushaurini, iko sababu ya kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Tunawaomba sana, kura zenu zote zipelekeni Chama cha Mapinduzi. Kisimani tupo? Tupo eh? Kwa hiyo tunawaomba sana, lengo letu ni hilo. Kwa upande wa mwenyekiti wa kitongoji, peleka Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa kijiji, peleka Chama cha Mapinduzi. Alafu kuna halmashauri ile? Kuna halmashauri wale wajumbe 25 ndio serikali ya hapa kijiji, peleka Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao ndio chanzo cha kutatua jambo la hiki kijiji. Kulipokea na kujua jinsi gani litatatuliwa ni wao. Likiwazidi wanajua wapi walipeleke. Wameliweza kijiji kama kijiji, wanafanyeje? Wanatatua. CCM oye! Jamani, nimesema hilo kwa sababu wengi walikuwa hawajui kwa maana Chama cha Mapinduzi kina kazi gani. Hatuko kuhubiri tu maneno, tunasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi na tunaisimamia serikali katika kutekeleza ilani, kwa maana zile kero za wananchi kutekelezwa. Na hili daraja kama mnavyoliona linakwenda na itafika hatua litafika kumalizika na tutaweza kulitumia. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu, niseme kwa upande wa ilani tumepiga hatua sana na tunaendelea kutatua mambo mengine. Kwa mfano mnara bado tuko mbioni na tayari tushapata sehemu limewekwa alama kwenye kata hii kuona hapa tukiweka kata yote inalisha, kwa maana hata ukaingia kwenye shimo wewe unaweka tu simu ngongolo ngongolo, mambo safi. Kwa hiyo na hiyo sehemu anayetaka kuiona anaweza kuiona, ni Burani pale baada ya ofisi ile kwa upande wa magharibi kuna mzee mmoja anaitwa Saidi Bakiri, kwenye eneo lake ndio utakapokuwa umejengwa mnara wa aina ya Tigo. Kwa hiyo kitu kikubwa jama, uvumilivu. Hilo niliseme kwa sababu sisi watu wa karne hii hilo ndio ambalo tumelikosa kidogo. Kitu ambacho ukikisema basi unataka kiwe saa zile zile, saa zile zile, kitu ambacho inabidi tuweze kukibadilisha. Tuwe na subira, tuwe na uvumilivu, na jambo kama ulielewi basi fata hatua kwa hatua, fata utaratibu, ukaliulize, utaelekezwa na utafahamishwa.